Tufahamu kuwa biashara ya wanyama na mazao yake inahitaji uwepo wa mfumo madhubuti wa utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo na mazao yake. Kwa kuanzia, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imejipanga kuanzia na utambuzi wa mifugo aina ya ng'ombe, punda, mbuzi na kondoo. Tumefika wakati ambapo umiliki wa mali tena sio wa kumiliki kienyeji.
Kwa sasa hivi zoezi hili linafanyika nchi nzima na mikoa hii imekuwa ni ya mwisho katika kutoa haya mafunzo. Matarajio ni kwamba zoezi hili lianze kufanyika kipindi hiki kwa uhamasishaji wa wafugaji, lakini pia ifike mahali ikifika mwezi Agosti mwaka huu zoezi liwe limekamilika kwa 80%, kwa maana mifugo iwe imeshawekewa alama. Mifugo tunayozungumzia hapa ni ile aina ya ng'ombe, punda, mbuzi na kondoo, ndio inayotarajiwa kuwekewa alama. Lakini pia kuna gharama ambazo itatumika kwa ajili ya mfugaji kulipia, ambazo kwa ng'ombe na punda shilingi 1750 na mbuzi na kondoo ni shilingi 1000. Hizo ni bei elekezi ambazo zitatumika kama itafanya kazi hiyo halmashauri au mwekezaji ambaye mzabuni atakuwa ni mzabuni ambaye atakubaliana na halmashauri kufanya hili zoezi.
Zamani tulikuwa tunatumia njia ya chapa, au na wengine walikuwa wanachora kwa kutumia sijui ni moto, wanachora hapa hasa sasa kwenye mapaja, na wengine walikuwa wanaandika na majina kabisa, utakuta wanaandika Chacha, wanaandika sijui MK, wanaandika. Sasa hivi serikali imekuja sasa na utaratibu huu ambao badala njia hizo za kwenye mapaja sasa hivi watatambulika kwanza kuwatambua mifugo iliyopo, lakini baadaye ndio tunawaweka usajili huo, tunawekea ile tag ambayo itakuwa ni eleni. Lakini na ile tag ukiangalia ina namba pale. Ile namba ina maana ndio kitambulisho kikubwa kabisa cha ng'ombe yule.
Mfano mimi kwenye wilaya yangu ya Simanjiro mifugo ambayo ninayo ni mingi sana, na hivi karibuni utaona kwamba mifugo mingi imekufa, takriban mifugo 25,000 mpaka kwenda 28,000 tumepoteza hiyo mifugo. Maanake zoezi hili likienda, naelewa kwamba kwa sasa mwitikio pia wa wafugaji unaweza ukawa na changamoto fulani, kwa sababu kuna mambo ya kulipa fedha kwa kila ng'ombe shilingi 1750, lakini tutajitahidi kushirikiana na wenzetu hao kwa ajili ya kwenda kueleza vizuri. Lakini vinginevyo mfumo ni mzuri kwa sababu sasa hivi tunazungumzia afya pia kwa binadamu. Sasa afya ya binadamu, tunakula ng'ombe, nyama ile ya ng'ombe hovyo huko tulipo, na nyingine haijulikani inatokea wapi. Umeona watu wanapata magonjwa kama brucella na mengine. Kwa hiyo kwa mfumo huu sasa unaokuwepo utahakikisha eneo la kiafya nalo linakuwa zuri, kwa sababu tutajua ng'ombe alizaliwa wapi, amefugwa wapi na alikuwa vipi, na mpaka hiyo hatua ya mwisho ambayo sisi tunakuja kupata kama kitoweo. Kwa hiyo naamini kwamba huu ni ukombozi mkubwa, sio tu kwa kiafya, lakini pia kwa wafugaji wenyewe, kwa sababu faida itaongezeka na thamani halisi ya kufuga itakuwa imekuja vizuri zaidi.
Kwa hiyo tukishakujua kwamba eneo fulani mifugo ni mingi kiasi fulani, tunaweza kusaidia namna ya kutoka hapo wananchi wakapata msaada wa malisho, au kwa namna moja ama nyingine serikali ikaingilia kati kusaidia. Lakini unapokuwa huna rekodi, huna takwimu zinazoonyesha wapi kuna mifugo mingi, wapi kuna mifugo michache, kwa sababu huna idadi, unaweza ukashindwa kufanya uwiano wa vipaumbele kwa maana ya misaada, kwa maana ya wawekezaji na masoko. Lakini kushakuwa na mfumo huu wa mifugo, una idadi kamili unaijua, ni rahisi kufanya analysis na mifugo wale wana mifugo wananufaika kwa namna moja ama nyingine. Na hiyo ndio dhana kubwa ya serikali kwamba kishajua idadi ya mifugo Tanzania ni mifugo kiasi gani na mifugo mingi kwa upande upi, basi ni rahisi pia kupeleka zile incentives kwa ajili ya kusaidia wakulima wafugaji.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.